Hatimaye mrembo Hamisa ameendelea kuielezea kiundani chuki na dharau ambazo ameendelea kuonyeshwa na mzazi mwenzake anaitwa Zari the Boss Lady kutokea SA South Africa pamoja na Uganda, ambako tunafahamu kule ndiko Zari the Boss Lady alikozaliwa. Lakini si yeye tu, Hamisa anatujuza pia kwamba moja kati ya dharau ambazo Zari ameendelea kuwaonyesha namna ambavyo zinamkwaza yeye basi ni pamoja na Tanasha Donna, mzazi mwenzake kutokea Kenya, ambapo tunafahamu kwamba Hamisa yeye pamoja na Tanasha Donna wamekuwa kwenye urafiki mkubwa siku mingi tu na amekuwa anafanya vitu kibao, na mara ya mwisho pia Hamisa alitujuza kwamba wako na kolabo yao ambayo waliifanya pamoja, ngoma ambayo tunaisubiri kiukweli kwa hamu. Na mara mwisho pia nakumbuka hiyo hiyo time, kuna time pia Hamisa alielekea kipande cha Kenya na wakakutana na Tanasha Donna, wakatupostia picha pia tukaenjoy, maisha yakawa yanaenda poa. Watu wengi pia walitamani kumwona Hamisa, Tanasha Donna pamoja na Zari wakiwa pamoja kama wazazi, yani ikiwezekana pia waweze kuwakutanisha watoto wao, kitu ambacho kimekuwa kinampa ugumu pia Diamond Platnumz kuwakutanisha hawa watoto wake. Kubwa zaidi, moja kati ya jambo ambalo limekuwa linamuumiza bwana mkubwa Diamond Platnumz ni kwa sababu wanawake hawa wote watatu ambao amezaa nao wana majina makubwa, lakini pia ni watu maarufu wenye mambo mengi. Lakini tabia nyingine, wamekuwa wakifanya vitu ambavyo vinashabihiana. Kwa mfano, Hamisa amekuwa akijihusisha na muziki, pia Tanasha Donna amekuwa akifanya hivyo hivyo, akijihusisha na muziki, lakini pia Zari the Boss Lady, japokuwa sasa hivi amepumzika, yeye pia amefanya muziki kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanawake fulani hivi wenye vitu vya kufanana, yani imekuwa hivyo. Napita na kile ambacho Hamisa ameshare na sisi kuhusiana na Zari the Boss Lady kwamba yeye ndiyo tatizo ambaye amekuwa anapelekea wao kama wazazi watatu kushindwa kukaa pamoja na kuzungumza yale yanayohusu watoto wao. Japokuwa pia ukifuatilia kiundani iko story tofauti ambayo inaendelea kwa upande wa Hamisa, ambapo tunaona ni kama Diamond Platnumz hana time kabisa na kijana wetu Dylan kutokea kwa Hamisa Mobetto. Ni tofauti na vile ambavyo anafanya kwa Tanasha Donna, kwa kijana wetu Naseeb JR na pamoja na Tiffah Dangote, bila kumsahau kijana wetu Nillan. Hamisa Mobetto analalamika yeye na Tanasha Donna kupuuzwa na kudharauliwa na Zari mitandaoni. Okay, sawa. Hapa niko na ujumbe ambao kidogo umeweza kuchanganya vitu. Okay, sawa. Mitandao hasa ya Kiingereza nchi kadhaa imebeba habari ikimnukuu Hamisa Mobetto akidaiwa kusema kwamba yeye na Tanasha ni matamanio yao kuwaona pamoja watoto wao wote waliozaa na Diamond Platnumz wakiwa karibu kama ndugu, lakini kikwazo kikubwa ni Zari ambaye hana time nao kabisa. Mimi na Tanasha Donna tupo vizuri, tunawasiliana, lakini tatizo moja lipo kwa mwenzetu huyu Zari the Boss Lady kutokea kule SA South Africa, anatudharau na pengine hiyo ndiyo sababu hataki hata watoto wetu wawe karibu, lakini yote ni sawa tu. Hivi ndivyo alivyotujuza Hamisa Mobetto. Moja pia kati ya kitu ambayo inapelekea Zari the Boss Lady kumdharau au kuto kumpenda Hamisa Mobetto ni kwa sababu Hamisa ni moja kati ya wale wanawake ambao walimharibia furaha Zari the Boss Lady wakati yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, kwa sababu wakati Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady ndio time ambayo Hamisa alipata ujauzito wa Diamond Platnumz, ikapelekea pia Chibu kukataa kabisa alipoulizwa kuhusiana na mtoto ambaye baadaye Hamisa alikuja kujifungua, lakini baada ya siku kadhaa alikubali na akasema sababu kubwa iliyopelekea yeye kukataa kwamba hakuwahi kutembea na Hamisa ni kwa sababu alikuwa analinda mahusiano yake yeye pamoja na Zari the Boss Lady. So Zari ni ngumu kumpenda Hamisa. At least anaweza kwenda sawa na Tanasha Donna kwa sababu Tanasha alikuja baadaye mara baada ya yeye na Diamond Platnumz kuachana, lakini pia huenda asimpende Tanasha kwa sababu Tanasha ni kama yeye ndio alisababisha yeye na Diamond Platnumz kushindwa kurudiana kabisa baada ya yeye kuingia kwenye maisha ama mahusiano na Diamond Platnumz, na baadaye Chibu akapata nafasi ya kutundika Ujauzito kwa Tanasha Donna, mtoto akazaliwa na maisha mengine yakaendelea. Hiyo ikawa ni sababu mojawapo ambayo ilipelekea pia Zari the Boss Lady kumove on, kuendelea na maisha yake na mahusiano yake mengine, kwa sababu tayari Tanasha alikuja pale kuharibu furaha yake. So huenda pia Zari alikuwa anategemea au ilikuwa ni furaha yake kuendelea kumuona Diamond Platnumz akiwa anaishi maisha fulani hivi ya usingo. Hizo ni moja kati ya sababu kubwa ambazo zinapelekea Zari kuwadharau wanawake hawa wawili na kutokuwapenda kabisa, kwa sababu walivuruga sehemu ya furaha yake. Hamisa alifanya ya kwake, aliingilia kati, alikuwa mchepuko mtu kwenye mahusiano ya Diamond na Zari kipindi hiko. Tanasha baadaye akaja kumfanya Chibu amsahau kabisa Zari na kushindwa kurudiana naye. So hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Unaweza kunitumia ujumbe wako sasa hivi kwa kuniandikia hapo down saa hii hapa. Mimi naitwa Samba, hii hapa ni HOT Chamber.